Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Ni wakati mwingine mzuri sana, ni wakati tena mzuri sana ambao Mungu ameufanya machoni pake ili tuweze kuwepo hemani mwake. Bwana apewe sifa sana. Naomba kijana mmoja anipe machupa ambayo hapo pale chini pale. Ni wakati mzuri ambao unaenda kupokea muujiza wako. Mwambie mwenzako ni wakati ambao unapokea muujiza. Mweleze mwenzako ni wakati ambao unaenda kupokea muujiza wako. Chapa makofi kwa Yesu. Mwanangu Patrick, sogea hapa. Haya mafuta haya yamefungwa siridi, haleluya. Lakini watu wanadanganywa kwamba usitumie mafuta, kwamba ibada za mafuta ni dhambi. Haya mafuta Yesu ameyatumia. Haya mafuta yanaponya madonda mbalimbali. Haya mafuta, mtu anapokuwa na uvimbe, nikikufanyia huduma ukapata mafuta haya, uvimbe unayeyuka. Haleluya. Kwa sababu jua kwamba ninapokueleza hivyo ninamaanisha kwamba uko uvimbe ambao mtu anaupata kumbe umetengenezwa. Sijui kama unanielewa. Hebu fungua mafuta haya. Fungua hapa hapa ili waelewe kwanza wanangu, ili uelewe tunachoenda kukifanya. Unapoondoka usio unaulizwa maswali alafu watu wanawapa injili za kuwapotoa. Usikubali injili za kukupotoa, unapotoshwa. Kuna kako pembeni hapa kidogo. Aka hapa. Vuta kadogo aka. Usio unapotoshwa, kuyafungua kwenyewe huwa ni kazi. Hivyo haiwezi kufunguka mwanangu, utakesha. Tafuta kwanza hapa pembeni hapa. Kuna loki yake hapa pembeni. Bwana apewe sifa sana. Kuna loki yake, huwa kuna loki pembeni hapa. Geuza tena tuone. Ndio. Vuta tu hapa. Aka hapa kanavutwa kurudi hivi. Akaona unakavuta hivi. Hapo ndio unaweza ukafungua sasa. Ukishafungua bado ndani unakutana kitu kingine. Haleluya. Ambacho kinaitwa loki. Sijui kama inaeleweka. Mnaona yanamwagika ya mafuta haya? Yana nini? Yana loki, lakini bado wanawaeleza kwamba ibada za mafuta hizo ibada hazipo. Ukimwambia kasome kitabu cha Marko 6:11 hawasomi, wanaruka kurasa hizo. Bwana apewe sifa sana. Utakuwa umenielewa. Mwambie mwenzako ni wakati wa kupokea muujiza wako. Muujiza wako leo unapokea. Mbona sita kumwambia au unafahamu Mungu haliwi? Mungu analiwa. Yeye tunamula na tunamunywa. Sasa kwa sababu yupo ndani yako, umeshamula na kumunywa, leo anaenda kukutendea mambo makubwa sana. Inatosha mwanangu. Funga tu hayo. Ili nifunge kwanza liache. Inawezekana kuna mtu mmoja hajanielewa ninachokimaanisha au ninachozungumza. Nasema hivi, leo ni siku ya Mungu kukujibu unachokihitaji. Yule mwanangu aliyekuwa mtoto wake waliyemloga miaka mingi, wakamloga uchawi wa degedege, upo mwana yuko wapi?
Yupo nje.
Okay. Basi leo ni siku ya kuishana. Akae tu, akae. Bwana pewe sifa sana. Andika faida za neno la Mungu katika maisha ya wokovu wetu. Faida za neno la Mungu katika maisha ya wokovu wetu. Chini pale andika, neno la Mungu ni chakula cha kiroho.
Utaandika Yeremia 15, alafu tutasoma neno la Mungu kuanzia mstari ule wa 15 hadi 17. Tutaweka mabano mahali pale. Naomba mtu mmoja aliyeona nisomee kwa uaminifu.
Yeremia 15:15 inasema,
Ndiyo, ukijua hilo neno unalolisoma, cha kwanza linakusaidia wewe, halafu ndo linamsaidia yule mtu anayesikiliza. Mpe mic.
Yeremia 15:15 inasema, E Bwana, unajua wewe unikumbuke, unijilile, ukanilipi.
Rudia, rudia.
Inasema, E Bwana, unajua wewe unikumbuke.
Unajua wewe, anasema unikumbuke, unijilie, na tena anahitaji kulipa kisasi juu ya wale wanaokuudhi. Bwana pewa sifa sana. Wangapi wanafahamu maana ya kisasi? Barikiwa sana. Anapozungumza haya maneno kama teketea. Rudia. Rudia hapo.
Inasema, E Bwana, unajua wewe
Ndio. Bwana, unajua wewe, anasema unikumbuke, unijilie,
unikumbuke, unijilie, ukanilipia kisasi juu ya wanaoniudhi.
ukanilipie kisasi juu ya wanaoniudhi. Bwana pewa sifa sana.
Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana
Ndio. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, maana ujue mimi nimepatikana kwa ajili yako na mashutumu.
na mashutumu. 16 inasema, maneno yako yalionekana,
16, maneno yako yalionekana nami nikayala,
nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni ya furaha kwangu.
na maneno yako yalikuwa ni ya furaha kwangu. Tulia kwanza hapo. Bwana pewa sifa sana. Maneno ya Mungu yalionekana ulimwenguni, watu wakayala na wakafurahia. Lakini shetani hapo hapo baada ya kuweza kuasi akahukumiwa pamoja na malaika zake, wakaanza kuunda mbinu jinsi gani ambavyo watakavyoweza kuipindua dunia. Wakaanza kuandaa jinsi ambavyo neno la Mungu halitaweza kuhakikisha likiendelea. Wakaanza kuandaa, shetani akaanza kuandaa kupitia malaika zake, wakaanza kuandaa waganga, wakaandaa wachawi, akaandaa karama za kishetani ambazo ni urafi, ukaandaliwa uongo, ukaandaliwa husuda, yakaandaliwa mambo mengi, sekta nyingi zikawepo, lakini chanzo chake ni shetani kuweza kuasi. Lakini pamoja na shetani kuweza kuasi, leo Mungu anatueleza ya kwamba anahitaji kukulipia kisasi kwa sababu ya lile neno ulilosikia, nawe ukalila likaota ndani yako likamea na likaandikwa katika kibao cha moyo wako. Ndio maana ninakueleza ya kwamba leo ni siku ya Mungu kuweza kukujibu haja yako ya moyo na kukulipia kisasi,
Amen.
na kukulipia kisasi. Bwana pewa sifa sana. Ninapozungumza hivi ninamaanisha ya kwamba uelewe ya kwamba ninachokueleza ya kwamba Mungu anahitaji kukulipia kisasi, ya kwamba ninapozungumza ya kwamba sikiliza mwanangu Vincent, wabaya wako Mungu anakulipia kisasi leo, na kueleza leo Mungu anakulipia kisasi.
Amen.
Leo Mungu anamlipia kisasi mwanangu Vincent. Anapowalipia wengine hawezi kukuacha. Hawawezi wakaishi, hawawezi wakasimama, hawawezi kushindana wewe wakawa salama. Amina, na ikutokee kuanzia sasa. Upokee majibu ya kwamba wamefukuzwa kazi.
Amen.
Upokee majibu ya kuwa wamefukuzwa kazi. Mungu akubariki juu ya neno ambalo umejiungamanisha, ukawa wa kwanza likutokee.
Amina.
Bwana pewe sifa sana. Leo ni siku ya Mungu kukulipia kisasi. Kama ulinyang'anywa nyumba, leo ni siku ya Mungu.